Yes, hii ni collaboration ya Bingo TV na SamMisago TV, na huyu hapo mbele yako ni mtumishi wa serikali ambaye anahudumia sekta ya burudani kwa maana ya Singeli, Dulla Makabila. Dulla, shwari?
Shwari, niambie kaka.
Kinyamwezi?
Mungu anasaidia.
Baba anazidi kuwaka tu.
Sasa mimi sina kipato kaka. Sina kipato. Yeah.
Yaani ndio tofauti kati ya Dulla na waimba Singeli wengine.
Mimi nashukuru Mungu amenijalia riziki. Yeah. Ndicho tu.
Hicho tu. Riziki zinafululiza, anasema flow of money wewe unayo Dulla.
Yeah, wasanii wengine wanapata hela, mimi nina hela. Unajua kuna kupata hela na kuna hela. Unapata hela ukitumia imeisha. Mimi zipogo tu ni mzunguko.
Zipo tu.
Zipo.
Nakubali. Kwanza hongera kwa project yako mpya ambayo umeshirikiana na Jay Melody, Kidonda.
Asante sana, asante sana.
Lakini hapo kwenye Kidonda bana kwa kuna maswali mengi sana. Watu waliona ile posti ambayo uliposti na ushauri pia kutoka kwa Madebe Lidai alikupa. Watu walidhani ni project na kweli ikawa project. Sasa hapa wewe Dulla unaweza kutuambia kwa upande wako ile posti ya Zaiylissa kwamba ana kidonda kwenye moyo wako amekiacha ni kweli au kwa sababu ulikuwa unatarajia kuachia project na Jay Melody? Watu wana maswali mengi sana kwenye hilo.
Of course ni kweli.
Kidonda kipo.
Ni kweli, lakini nisingependa sana kumzungumzia kwa sababu ni mke wa mtu, kwa hiyo tungeheshimu hilo.
For sure.
Yeah.
Okay.
Lakini ukuona kama ni mke wa mtu kaposti.
Na
Ulijua lakini kama ni mke wa mtu.
nilikuwa na miemko kwa muda ule, lakini najua kama nimekosea. Najua.
Still hujaifuta ile post na bado unajua ni mke wa mtu.
Nitaifuta. Kwani kufuta si dakika moja? Kama nilipoposti nitafuta. Sometimes nipangie simu ni ya kwangu. Yeah.
Kuna caption pia pale kuna kitu ni kinote kasema kwamba hata ambaye uko naye sasa hivi unajua kabisa kitamuumiza. Tuambie situation pia hiyo ulisolve vipi, sababu pia lazima aliona na aliumia pia kuona umepost mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ambaye ni ex wako, sasa hivi ni mke wa mtu pia.
Of course ni kweli alijisikia vibaya, lakini mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee. Nafikiri mimi ni mkweli sana, ndio maana naonekana kama nazingua. Yeah, najua ukishakuwa star kuna vitu inabidi uvihold, kuna vitu na uvionyeshe, lakini da kwangu mimi nakuwa ngumu. Ila one day tu nitakaa sawa tu. Yeah.
Ulisema pale pia, yani caption inaeleza vitu vingi kwamba inawezekana katika mambo yetu yale kuna kuzidiana pia. Kwa hiyo inawezekana yeye kuna vitu amekuzidi kwenye mambo yetu yale.
Siwezi kujua, lakini sitamani kuendelea kuzungumzia hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye maisha yako. Dulla, wewe bwana unafanya vizuri sana. Mimi nazidi kukupa hongera zako kila siku na jina la Dulla Makabila bado lipo pale. Nimeona juzi mdogo wako bana D Voice alizungumza baada ya kupata gari yake mpya kwamba gari yake ina thamani ya shilingi milioni 80. Gari yake ile moja tu ni gari zako wewe zote tatu. Nikasema Dulla akikutana naye lazima pia atuambie mdogo wako bana yule, una lipi la kuzungumza kwa neno?
Kwanza usitegemee mimi naweza nikakaa nikaanza kubishana kwenye vitu kama hivyo. Niliongea nani kwenye interview. Mimi sasa hivi huko nishavuka, yani nikae naweza kusema si magari si nini, ni vitu ambavyo nimeshafanya, nishaweka rekodi zangu, anaweza avunje, asiweza aache, si unaelewa ehe. Kwa hiyo siwezi kukaa kwanza kuzungumzia issue za magari sasa hivi. Kikubwa tu nirudie kauli nilosema ndani kwamba kuna wasanii tunaona fulani anaweza akawa anabishana na fulani, fulani anabishana na fulani, fulani na fulani wanabato kitu fulani, lakini mimi kwa nafasi yangu kubishana na msanii yote wa Singeli haipendezi.
Okay. Huo ni mfalme.
Haipendezi. Yaani wewe unachukua neno haipendezi. Kuna kitu sio kibaya, huenda ni kizuri, kinaweza kikawa kinasaidia kwenye tasnia, labda fulani akionekana na fulani wana bato, labda fulani anagombana, lakini
Haipendezi.
kwa wao kama wao huko sawa, ila kwa mimi hapa haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri kabisa.
Na ushavuka huko.
Yaani sifikiria ni kabisa. Nimeona vitu vingi mzee. Unanijua mimi nilivyo, mimi ningekuwa tayari. Yeah, lakini sometimes unakaa unaona hainiongezei kitu kwanza. Kwa mimi hapa niongezei kitu. Kwa hiyo nimeona ni naona tu kama habari nyingine tunazipita, naendelea na mambo yangu. Yeah.
Dulla, swala la chambuzi pia limekuwa ni swala ambalo ni kubwa sasa hivi na watu wanazungumzia sana.
Yeah.
Nikitamani kujua kusikia pia maoni yako kwa wachambuzi. Sioni wakichambua Singeli, naona wakichambua tu wasanii watatu
Wachambuzi wamechambua wimbo wangu mpya. Nafikiri ndio wimbo wa kwanza kupendwa na wachambuzi wote.
wa Singeli. Yeah.
Yaani ndio wimbo wa kwanza kupendwa na wachambuzi wote. Kaanza Elmando, amefuata kakaangu Haja Suma Mnazaleti alivyoniona akaniambia, Dulla, ngoma yako ni kali sana. Kwa ni ngoma ya kwanza kupendwa na wachambuzi. Naomba mlijue jamani. Ngoma yangu na Jay Melody ya Kidonda ndio wimbo ingawa wachambuzi nilipanga kuwaimba. Kendrick anajua. Kuna siku ndo tunampokea brother Prince Indah yule wa Kenya. Niliitunga wimbo wa wachambuzi. Tena nilinunua tu headphone, nikakaa kwenye kiti nikaandika mistari kama 8 hivi.
Ya wachambuzi.
Ina maana ilikuwa ni verse moja imekamilika. Nilipopanga kuwaimba nikatengeneza hadi cover. Baadaye nikaona acha niache kwanza nyimbo yangu kiisha. Bahati nzuri ikatoka nyimbo ambayo wachambuzi wameipenda. Ah, siwezi kuwaimba tena. Nyinyi familia yangu.
Kwa hiyo wimbo ambao ulikuwa umewatungia vipi?
Yaani wachambuzi nyimbo niliwatungia nilikuwa nawamaliza vibaya. Yaani kulikuwa mimi na wao ni vita mpaka dunia inapinduka, sababu wangenichukia wao mpaka familia zao zingenichukia. Kaka, wananijua kwa swala zima la uandishi kaka.
Kweli?
Katika kitu ambacho huwa sibahatishi ni swala zima la uandishi. Najijua na ndio maana nina tuzo 5 za uimbaji bora.
Kabisa.
Sawa. Anayeona ni kitu kidogo mimi kuwa proud na tuzo, na yeye afanye apate kama ni rahisi.
Kweli.
Si unaelewa? Ya, ndio maana mimi nasemaga kwenye singeli tufanye tu singeli, lakini sipendi kushindanishwa, haipendezi.
Okay. Haipendezi.
Yaani haipendezi kaka. Sawa. Mimi hapa leo nilikuwa najiuliza kwa nini mtu kama Haaland anakubali kuulizwa kati ya Messi na Ronaldo nani noma?
Na anajibu.
Anajibuje wakati yeye ndiye mchezaji mkubwa? Baadaye nikaja kugundua kuna respect inawekwa kwamba ndio sisi wote tunafanya, ila huyu ana tuzo 5 za mchezaji bora, huyu ana tuzo 8. Kwa hiyo kuna level wao wamevuka ambayo inabidi tuwape heshima yao. Kwa mimi ukiona unanishindanisha na mtu ambaye naona kabisa huyu mtu mbona kuna vitu vingi sana mimi nimemwacha ambavyo nastahili niheshimu, inakuwaje? Naona kama vile haipendezi. Ndio maana nimesema kwamba hii ni kama disrespect kwangu mimi, haijakaa vizuri. Sawa, na wala hainiongezei kitu sana sana, itamuongezea huyo ambaye nashindanishwa naye. Sio, naelewa vizuri?
Si ndio?
Au nakaa unanibato naye kwamba bwana wewe huyu ana hiki ana hiki, mimi siwezi. Yaani huko nimeshavuka kabisa.
No.
Ndio maana nikiona naipita tu kama habari nyingine. Kaka, kwenye chochote unachofanya kuna ushindani na upinzani.
Hauzijibu hizo.
Unajua tofauti ya mpinzani na mshindani?
Ndio tuambia.
Yaani Leicester City walichukua kombe la England. Lakini Leicester City nikikwambia unitajie timu 3 kubwa Uingereza unaiweka?
Haiweki.
Timu 4 bora inaingia.
Haingii.
5.
Bado.
Kwa nini nalichukua kombe? Ina maana yule pale ni mshindani, sio mpinzani. Mpinzani kwanza lazima wote weight zifanane. Si unaelewa?
Kama kuna boxing vile.
Una hiki na hiki. Una mkanda huu na mkanda huu. Una tuzo hizo, mimi nina tuzo, yani mimi nina tuzo 5, unakuja kunipambanisha na mtu ambaye hana hata moja. Sio tu kwa kwake, hata ile aliyopewa ampe mtu ana. Yaani kuna ile basi una tuzo, ile uliwahi basi kupewa tuzo mpe mtu.
Kama mtu.
Nishindane naye kwa vile bata ulishika tu ya mtu. Ah, mzee.
Basi Dulla sasa sikiliza. Sikupenda pia hili baada ya kuona kwamba comedian kumbe wao wanakuchukulia poa, baadhi ya comedian wanajibrand sana.
Of course comedian mimi nalia nao.
Tena ni TX Dula.
Tena wasichukulie kama vile labda naitumia kama promotion. Sio promotion, mimi ni mind kweli ndugu zangu. Yaani hiyo nawapa kabisa live ni mind.
Ndaro ulimuona anasajiliwa kabisa unasema.
Koi nimekumind, Ndalo nimekumind, TX Dula nimekumind. Wapo comedian ambao kwenye vitu vangu wanajitoa na mimi naonaga kweli kama mtu kama Shafii. Muona bwana, Shafii ana moyo msafi sana. Muona bwana. Mtu kama nani huyu mwanangu Madirisha, Asma Said ndio director kabisa, ni Said ndio simuongelee mzee.
Asma.
Yani mimi hapa leo kama nakuta kuna meli ya comedian nataka kupinduka, naambiwa chukua mtu mmoja uondoke naye, naondoka na Said.
Wengine watu wanaacha.
Sijui Ndalo, sijui TX Dula mwenzie, sijui De Leonardo, Koi Mzungu, wote wote baba Jeni.
Bora wafe.
Yani bye bye. Kiukweli yani comedian kuna namna wananikosea sana. Wanaweza wasielewe, lakini mimi najisikia vibaya kwa sababu mimi nawakubali sana. Ujue mtu ukimpenda alafu yeye akikuonesha dharau, akionyesha kama potelea mbali, inaumiza.
Kwa namna sound good.
Sio na hiyo inaumiza. Tena kama Leonardo bora angekuwa yeye na mkeo wote wamekubaliana kwamba huyu hatumsupport.
No, wameungana.
Blaza. Mimi zinapitiaga kazi nyingi sana mkononi mwangu. Hawachekeshaji. Napitia kazi nyingi. Oh hivi mpeni huyo.
Wewe ndio unaamua.
Mpeni huyo. Sio naamua lakini nashirikishwa, na maana mpaka unashirikishwa maana yake kauli yako ina uzito. Kwa hiyo Koi na vijakazi wake ajue kabisa nimemind.
Hii iko serious na personal pia.
Iko very serious. Na hii sio kwa sababu labda nimetoa nyimbo tuseme Dulla anafanya promo, sifanye promo mimi. Hata nyimbo ikipita ikaja nyimbo nyingine na nyingine, comedian nimewa mind. Ila na ma brothers ambao wananisupport na washukuru na nawapenda.
Inabidi waje kuombe radhi.
Mtu kama Saidi mwanangu ana baya. Unaona bwana. Alikamwe ananisupport. Ndugu yangu Haji Manara Sunday nimeona kaposti. Unaona bwana.
Tuma salamu kwa Jacqueline sababu watu wana dispute sana na miguu yako na namna kwamba vipako vyote vya mamilioni kweli
Ile picha ya miguu, vipako vyote Dulla, miguu inaonekana bado na madoadoa.
inakuwaje ndugu yangu?
Jacqueline Wolper, naomba hii muirushe aone. Jacqueline Wolper, mimi ni ndugu yako. Ndugu yako unazalilika kwa swala zima la miguu na unaona sio kama uone. Naomba tafuta namna ya kufanya. Na hiyo dawa utakaonipa niitumie nikiwa live Instagram na TikTok, ili watu waone kwamba bana Jackie kafanya kitu. Kuna siku mimi nitapost miguu yangu ikiwa iko sawa. Hamtuamini wanangu. Ni mambo ambayo yanawezekana. Kuna mpaka surgery sasa hivi. Yani ni vile tu wataalamu wa vitu hawajaamua.
Ujumbe umemfikia Wolper.
Wolper bwana, mimi naomba tu salamu zangu chukua.
Mimi nikahakikisha inamfikia.
Wolper salamu zangu chukua. Fanya mpango kijana wako niweze kuvaa pensi Wolper. Yaani mimi Wolper kibali changu cha kuvaa pensi unacho wewe. Yeah.
Sasa miguu swala ni hizo rangi rangi zinazo.
Yaani kama nimezimiwa sigara hivi yani mwanangu.
Oh, big time.
Asante kabisa.